Sabri Zamil Almendhry, elimu kwa dalili.
Kuhusiana na swali hili ambalo lilokuwa limekuja kwa muulizaji, vipi kuhusiana na kutumia dawa kwa ajili ya kukuza yani ule ume wake akaufanya kuwa ni mkubwa. Tumesema kwamba baadhi ya wanachuoni wamelikataza, lakini baadhi ya wanachuoni, na ndo kauli yenye nguvu zaidi, kwamba inafaa kwa mujibu wa dalili ambazo zilikuwa zimekuja. Alhasil, hiyo dawa kwamba iwe hakuna madhara ndani yake, hiyo dawa iwe hakuna madhara ndani yake katika jambo la kutumia ule ume, na hilo maana yake litapatikana kwa kurudi kuwarejea wale atibau wanachuoni au madaktari ambao walikuwa wana khibra kuhusiana na jambo hilo, na hususan walikuwa wamekuwa wametakhasusi katika masala ya viungo vya binadamu, ambao wao hao ndio watasema kwamba hili ni tatizo ambalo huyu mtu lilimpata tangu utotoni, lakini wazee wake hawakuwa ni wenye kulifahamu. Kwa hiyo patatumika dawa ambazo wao watakazokuwa ni wenye kuzielekeza, na ndio maana baadhi ya wanachuoni wakaja na maelezo wakasema, la haraja ala zawji almas'ulu anhu an yuraji atibba, hakuna uzito wala hakuna ubaya kwa mume ambaye alikuwa ameuliziwa swali hilo ambalo mwenye dhakari hiyo ambayo ilikuwa fupi au ndogo sana, an yuraji al-atibba, kuwarejea madaktari, liwasfi dawai, ili kumwelezea na kumwandikia dawa, yaamalu ala takbiri alqadhib, kuitumia dawa hiyo kwa ajili ya kukuza ule ume wake, bisharti intifai dharari, kwa sharti ya kuondoka madhara, kwa maana sharti iwe ni kuondoka madhara na kuto kupatikana madhara, basi mtu huyo atatakikana kwamba atumie dawa hiyo. Itatakikana kwamba afanye nini? Atumie dawa hiyo ili kwa ajili ya kukuza ule ume wake kwa mujibu wa maelezo ya wale madaktari bingwa ambao walikuwa wameliona lile tatizo ambalo lilikuwa lipo kwa huyo mtu wake. Kama la haraja alaihi, wakaendelea kusema kama ambavyo ilivyokuwa vile vile hakuna uzito juu yake, aidan vile vile fi istimali ma yadhahu ala dhakarihi, kutumia kile ambacho atakachokiweka katika ule ume wake, kalwaqi, kama vile kinga ambayo itakayokuwa inanusuru kutokana na madhara, wa nahwihi, na mfano wake. Idha kana hadha akmal fi tahsili almutia lizaujatihi, itakapokuwa kwamba jambo hili ndo liko katika hali ambayo ya ukamilifu zaidi katika kupatikana ile starehe kwa mke wake. Idhil aslu alibaha, kwa sababu asili ni kuwa jambo hilo ni halali. Wazauju mutalabu bihusni alashara, na mume ni mwenye kutakiwa katika jambo la kuchanganyika na mke wake katika hali ambayo ilikuwa ni nzuri vile vile, na mengineyo ambayo wanachuoni wakayaeleza. Alhasil, jambo hili litarejeshwa kwa wale madaktari bingwa ambao walikuwa wametakhasusi kuhusiana na viungo vya wanadamu, na litaangaliwa tatizo hilo ikiwa ni tatizo ambalo lilimpata mtu tangu utotoni, na baadhi yao linapata tatizo wengine na kuwa utotoni, tangu utotoni ile sehemu yake ya siri na kuisimami na mpaka anakuwa mkubwa yuko katika mazingira kama hayo. Jambo hilo vile vile inatakikana kwamba turejeshwe kwa madaktari, na madaktari ndio watajua kwamba ni dawa gani ambayo ilikuwa munasib ambayo itatakikana kwamba atumie. Kadhalika vile vile na kiungo hicho kinawezekana kwamba tangu utotoni labda kilipatwa na hali fulani ambayo ikafanya kile kiungo kidumae kiwe ni kidogo sana. Kwa hiyo madaktari watarejeshewa jambo hilo, ambao walikuwa wametakhasusi na jambo hilo, wataangalia, watajua kwamba dawa gani ya kumpatia ili kuikuza ile sehemu na kuwa katika maumbile ambayo yalikuwa ni mazuri na katika hali ambayo ilikuwa ni nzuri. Na hii ni dini. Masala haya tunaelezea kwa mujibu wa dini, kwa sababu inna Allaha la yastahi min alhaqi, kwa hakika Allah subhanahu wa ta'ala haoni haya katika haki jambo lolote lile, na yeye Allah subhanahu wa ta'ala ametutaka sisi tuelezee kwa yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala alikuwa amewekea sheria. Kwa hiyo na haya vile vile ni vyema yakafahamika katika mweko huo na yakajulikana katika hali hiyo, ili wale ambao wenye matatizo hayo wakaweza kutatua matatizo yao hayo, kama huyu muulizaji ambaye alikuwa ameuliza. Na je, kwa upande wa mwanamke vipi na yeye? Na kwa upande wa mwanamke ikiwa kwamba kuna tatizo ambalo linahusiana na viungo au kiungo chake cha sehemu yake ya siri, atawarejea madaktari vile vile ambao walikuwa wametakhasusi katika fani hiyo hiyo ya tiba katika viungo vya mwanadamu, na yeye vile vile atatutuliwa kwa mujibu wa lile tatizo ambalo alikuwa yuko nalo.